Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وأهل بيته المنتجبين وأزواجه الكرام الطاهرات الأمهات المؤمنين والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. Ndugu zangu, kwanza hatuna budi kuanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wasallam. This is the Arabic phrase. This is the Arabic phrase we use whenever we mention our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It means may the blessings and the peace of Allah be upon him, Muhammad. Al-Imam Ibn Kathir alipokuwa akielezea aya ya 56 katika surati Tauba, katika surati Al-Ahzabi inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Yeye akielezea aya hii Ibn Kathiri anasema والمقصود من هذه الآية الكريمة أن الله تبارك وتعالى أخبر عباده بمنزلة عبده ونبيه في الملأ الأعلى. Mungu akiileta aya hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, makusudio alikuwa anataka wafahamishe viumbe wake cheo na nafasi na heshima ya Mtume Muhammad katika ulimwengu wa juu, biannahu yusna alayhi au yuthni alayhi, kwamba yeye Mtume Muhammad malaika watukufu wanamsifia huko mbinguni, wa anna almalaikata tusalli alayhi, na huko mbinguni malaika wanafanya kazi ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Thumma amara taala ahla alalami sufli, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anawaamrisha viumbe wanaoishi katika ulimwengu wa chini ambao ndio sisi, lisalati wa taslimi alayhi, kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad, ili waje liyajtamia thanau alayhi min ahli alalamin, ili zile swala za mtume zikusanyike kutoka kwa viumbe wa juu na viumbe wa chini, swala za mtume zikutane. Malaika wanamtakia rehema mtume, na nyie binadamu na wanyama na samaki na wadudu, basi wote endeleeni kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad. Na kwa hakika ukweli ulivyo, hakuna vikao ambavyo mtume anaswaliwa sana kuliko kwenye maulidi. Leo nani atatudanganya atuambie kuna vikao mtume anatajwa na kusaliwa sana zaidi ya vikao kama hivi vya maulidi? Hivi ndio vikao ambavyo mtume anasaliwa sana, na vikipatikana vikao hivi, wanaoandaa vikao hivi, Mwenyezi Mungu awabarikie. Maana yake wanatutengenezea tiketi ya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, aula nnasi bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salatan. Kule kuna tanwini salatan. Aula nnasi bi ay akhassu ummati bi wa aqrabuhum minni wa ahaquhum bi shafaati yauma alqiyama aktharuhum alayya salata. Watu watakaokuwa karibu na Bwana Mtume siku ya Kiyama sio wenye kusali sana, sio wenye kufunga sana. Watakaokuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama ni wale wenye kumsalia sana Bwana Mtume Muhammad. Na nyinyi katika vikao kama hivi mnamsalia sana Bwana Mtume Muhammad. Na kuoneni mkikaa hapa, ndimi zenu zinaendelea kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu mnampenda Mtume, mtakuwa naye peponi, semeni insha Allah. Mtume mwenyewe akamjibu yule Arabiyu alipouliza kwamba ya Rasulullah, Mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume akamuuliza kwamba ma adatta la, umekiandalia nini wewe kiyama mpaka unakiulizia? Yule Arabi akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma a'adadtu laha min kathiri siyam wala salati wala sadaqa, sijakiandalia kiyama sala nyingi, sijasali sana mimi, wala sijakiandalia kiyama somo nyingi, sijafunga sana mimi, wala kiyama sijakiandalia sadaka nyingi, bali kiyama nimekiandalia, walakini uhibbu Allah wa rasula, kiyama nimekiandalia mimi ni kumpenda Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Mwisho nimalize dakika zangu kwa kufanya masahihisho kidogo tu, ndio namalize hivi. Maana leo simuoni hapa Sheikh wa masahihisho, Sheikh wetu wa masahihisho hayupo, basi hiyo nafasi nitajipa mimi mwenyewe. Sheikh huwa atusaidie, yule Sheikh wetu wa masahihisho huwa atusaidie na atuweka sawa na anatuongoza. Masahihisho ninataka kusema ni kwamba ndio nafunga maneno yangu hapa. Sisi licha kwamba tunamsalia Mtume, si kwamba mamburusa, tumesoma hivyo kidogo, na bahati nzuri na walimu wetu wako hapa hapa. Kumbuka Sheikh Tajo wakati ananifundisha aliniambia usipende sana kutumia tumia mambo ya nahau haya, hizo ni silaha usio unapenda kutamka tamka katika mawaidha yako. Lakini kuna kipindi inabidi unisamehe niwe nasema sema hayo mambo. Ukimsalia Mtume msalie kwa usahihi, ili yule muahabi akose hoja za kukushambulia. Usiseme kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa sababu huku mwanzo lamu ya kwanza umeshasema Allahumma salli, lamu ya kwanza umeweka kasra na ile lamu ya mwisho weka kasra. Iwe Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, sio Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya mwanzo lamu ikiwa na kasra na lamu ya mwisho inakuwa na kasra. Hapa Sheikh anatuambia sallallahu ala Muhammad, kila mmoja anajibu anapojua, lakini kitaalamu Sheikh akituambia hapo, mukaddimul hafla akituambia sallallahu ala Muhammad, sisi tunatakiwa tuitikie kwa lamu zote kuzipa fatha. Lamu ya kwanza tuipe fatha na lamu ya pili ya mwisho tuipe fatha. Tuseme sallallahu alayhi wasallam, sio sallallahu alayhi wasallimu. Sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni mambo ya kilugha, mtanisamehe. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.